Kwanza discipline ya mchezo. Discipline ya mchezo kama unavyoona mchezo ulikuwa mgumu, pamoja na kuwa tumeshinda, lakini Malindi wamecheza vizuri na walikuwa na timu nzuri. Kwa hivyo sisi tumetumia makosa yao tumeweza kupata zile goli mbili. Kiufupi zaidi ni kuwa tumekosa chance, tumekosa magoli mengi, lakini kikubwa zaidi tunatakiwa time zote tuwe tunawapush wachezaji wetu kuwa bado waone wana uwezo wa kuweza kusawazisha makosa yao ndani ya mchezo na tukafanikiwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimefanyika, kwa sababu tuliona Malindi kidogo defense kidogo tulikuwa tunahisi tunaweza kupita. Tunapokuwa na mipango mizuri basi tunaweza kupita, na tumefanikiwa hivyo kwa haraka tukaweza kupata goli mbili, na pamoja na hizo tumekosa nyingi, lakini mimi niseme pointi tatu ndio kitu muhimu. Niwapongeze vijana wangu wamecheza vizuri pamoja na upungufu ambao umetokezea dakika za mwanzo kipindi cha pili, lakini kila kitu kinakwenda na mipango. Kwa hiyo nadhani wachezaji wamepata utulivu zaidi, wakaona sasa tukafanya utulivu wa kucheza na tuweze kulinda kwa time na tuweze kushambulia kwa time. Kwa hiyo na kitu ambacho kimetupa faraja sasa. Ni kweli, lakini mchezo umeshakwisha. Nadhani leo kama unavyoona Fire ni chimbuko la wachezaji. Kama unavyojua leo kulikuwa na sura nyingi ambazo zimo ndani ya uwanja. Nadhani mechi ijayo tutazidi kurekebisha makosa ambayo yametokezea leo. Mimi nina imani kuwa watarajie kitu kizuri zaidi ambacho tutakutana nacho kesho kutwa, kwa sababu tuna imani tunacheza na timu bora. Timu Polisi ni timu bora, timu ya wachezaji wazuri. Kwa lazima tuende kwa kuwaheshimu na kujua nini ambayo tunakwenda kulifanya katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi tutaingia kwa discipline ya kuheshimu Polisi, ni timu bora. Kwa hiyo sisi tuna imani tutapata matokeo.